Tembe za kuzuia kushika mimba maarufu e-pills, kwani zinahatarisha afya yao. Imebainika kwamba vijana wengi wa kike wanatumia tembe hizo angalau kila wikendi baada ya kushiriki ngono. Kulingana na mratibu wa masuala ya jinsia na afya ya uzazi eneo la Lurambi, Esther Mbuya, tembe za kuzuia kushika mimba zinafaa kutumiwa mara mbili tu kwa mwaka na wala sio kila baada ya kushiriki ngono kila wikendi.
Ijumaa wananunua. Naomba tuelewe kwamba e-pill inatakikana itumike kama ni mara mingi sana 6 months apart, yani miezi 6 ipite ndio utumie tena. Kwa mwaka mara mbili peke yake. Unapoitumia ukirudia ukirudia, ni hormones. Na hormones hizo ni chembe chembe kuongeza kwa zile ziko kwa mwili yako, unabomoa mwili yako.
And here today, we are thankful even to our partners, IPAS. They made sure they brought the information on the contraceptives, that is the power of options. Even the deaf community, they have options. And now that they have the information, we are sure that it will make them, even access to these services will be easier for them.
Because this is something which it has not been happening. But today they get the message so that the deaf can also plan for their family instead of people giving birth without planning, so that they will end up not even having enough way to care the children they want. And my message to the Minister for Health, you need to plan even the health, the services provided in the health, they should learn sign language so that they can accommodate the deaf community when they come for their